Katika kile kinachoonekana ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uharaka, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella, siku moja tu baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais kukamilika mkoani Mwanza, anaanza kufuatilia maagizo hayo. Ni msafara wa mkuu wa mkoa huyo akiambatana na timu ya wataalamu kwenda kwa mama mjane Anna Joyce Francis katika mtaa wa National, kata ya Isamilo. Mama huyu aliomba msaada kwa Mheshimiwa Rais Magufuli atatuliwe mgogoro wa kiwanja chake ambacho amekisotea mahakamani kwa takriban miaka 9. Hapa Bwana Mongella anataka kuhoji baadhi ya mambo ili kujiridhisha.
Huko kote kuna hati zimetoka.
Hivi viwanja
Sikiliza, jibu swali langu. Hiki kiwanja unasema kuna hati imetoka. Hiki kimetoka?
Ndio kile pale.
Kimetoka hati?
Anaweza kutusaidia.
Hati zimetoka huko.
Huko
Yaani nikiomba hati za hapa kiwanja 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Hizi hati mnaweza kuniletea leo mezani?
Hapa na hapa nina uhakika, huku sina uhakika mheshimiwa.
Hizi hati zimetoka.
Ndio.
Na wenyewe tayari wamesha occupy maeneo yao.
Ndio.
Akiwa na kumbukumbu zake muhimu, mama huyu anaelezea jinsi mambo yalivyokuwa hadi kufikia hapa.
Mimi nilichukua siku hiyo kesi ilipohukumiwa. Tukajiuliza, ulichukuaje siku hiyo kesi ilipohukumiwa wakati Jaji Rose amesema hukumu yake haijitoshelezi, ina mapungufu? Alipokuwa anarudia na kalamu ya wino, akamwambia karani iende kachape upya. Na sisi tukachukua barua ya kuenda kuomba hukumu, wakawa wanasema bado inarekebishwa, bado inatengenezwa, bado haijasainiwa. Siku ya mwisho ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 ndio tukapewa hukumu. Tukabeba maombi yetu kumpelekea yule mtu atengenezee, tukapeleka pale. Tukaamuliwa tarehe ya kwenda mahakamani. Tukasimama mahakamani tukajieleza. Baada ya kumaliza kujieleza, yule Alex Wandaka akasema hawa ni waongo. Waleta hukumu amechelewa, waleta rufaa amechelewa. Jaji Rose akamuuliza, kwa hiyo unasemaje? Nyinyi mnasemaje? Akasema sisi tuliomba hukumu yetu kama inavyotakiwa na tuliandika nia ya kuonyesha kama tunataka kukata rufaa. Lakini tunashangaa huyu anatuambia kama sisi tulichelewa, tulichelewa kivipi? Sisi tulichukua hukumu tarehe 1 mwezi wa 7. Akasema ndivyo ninavyoona kwenye hukumu zenu. Akasema, akamuuliza wewe unasemaje? Anamuuliza Alex Bantu. Akajibu mimi naona kwamba maombi yao yatupigiwe mbali kwa gharama zozote zitakazoamriwa.
Utata kati ya ramani iliyotumika mahakamani na ile iliyoletwa kwa ajili ya kutazamwa eneo ikazua utata.
Na afisa ardhi wa wilaya ambaye alimtolea ushahidi waleta ramani ambayo ilikuwa ni kubwa, wakaipanga mezani. Kuweka mezani wakawa wanasomea, sasa tujue kusoma ramani. Unaona? Baada ya hukumu kutoka, yule mwanasheria yule kutuandikia kusema naomba mchukue barua, akatuandikia mwende mkaombe ile ramani. Ramani walikatalia. Tukamwambia nendeni jiji mkaombe. Tukasema ushahidi umeleta mahakamani na sisi tunaomba mahakamani, walitukatalia. Sasa leo mimi mtuletea kipande hiki. Ilikuwa ni ramani kubwa. Yaani kubwa ambayo sasa hizi wanaleta kipande.
Ilikuwa ramani
kubwa sana walioileta pale. Na ilikuwa ni karatasi, ilikuwa imebandikwa karatasi hizi. Ilikuwa ni karatasi kubwa.
Mimi si ndio swali nimeanza kuuliza.
Unasikia mheshimiwa? Sisi tunaletea ile ramani ilikuwa ni kubwa sana, lipepa likubwa. Unaona? Ilikuwa sio ya rangi ya hivyo.
Sio rangi
ilikuwa imechorwa kabisa ramani ya standard kabisa nzuri.
Kubwa mno.
Unaona?
Wanasema ni Isamilo nzima.
Inayoonyesha Isamilo nzima yote.
Yote.
Sasa nimewaelewa. Swali lenu la msingi, yeye anasema ramani hiyo ipo.
Tuonyeshe sasa.
Lakini hata mimi nimeanza hapa kwa kukuuliza hiyo ramani mbona mimi inanitia wasiwasi?
Tuliomba wakatunyima.
Makwasa Bwiswaro, yeye ni kaimu kamishna wa ardhi kanda ya Ziwa. Hapa analitolea ufafanuzi hili.
Sijui ramani ya awali aliyoona inafananaje, kwa sababu ramani iliyowasilishwa na ofisi ni hiyo ambayo imeonekana pale na inaonekana eneo limepimwa, na kwa sababu mkuu wa mkoa pia amekushaelekeza kwamba huyu mama awasilishe vielezo vyake na ramani husika ziwasilishwe, nadhani sisi kama viongozi na wenye dhamana hiyo ya kusimamia ardhi tutakagua vielezo vilivyopo.
Lakini nini hasa tamko la mkuu wa mkoa kwa ujumla wake katika ziara hii?
Kubwa wote ni mashahidi kwamba huyu mama juzi tarehe 30 wakati wa mkutano wa hadhara pale Nyakato Mwatex alijitokeza mbele ya rais, na nyinyi mnamjua rais wetu. Rais wetu akiona mwananchi ana malalamiko lazima amsikilize. Hawezi kusikiliza wote, lakini huyo alipata bahati, rais akamsikiliza. Lakini ambacho na rais akaelekeza mkuu wa mkoa Na watu wako nendeni kule. Na wote tumekuja jiji, wote wanasheria kutoka ofisi ya kanda ya ardhi, mwakilishi wa kamishna yuko hapa wa kanda. Kusema kweli tumekuta ramani iliyotolewa na maafisa wa jiji, lakini huyu mama na wenzake wamepita mlolongo mrefu sana wa mashtaka. Wameanzia kwa baraza la ardhi, wameenda mahakama ya wilaya, wameenda mahakama kuu, bado wana tatizo la kisheria. Sasa hilo tumeliona, lakini kwa sababu iko kwenye mlolongo wa kisheria, mimi nasema hebu tumesema watuletee hizi karatasi zote. Maana umeona mzigo alionao na anasema huo ni nusu tu. Zingine ziko, tumemwagiza atuletee kesho, si tukae na wenzetu. Na tayari unaona kamaliza kusema yeye, inaonekana mgogoro ni wa eneo kubwa zaidi. Yeye ni kama ameuibua tu. Kwa hiyo tunaenda kutizama, hatuwezi kwenda kutizama kesi yake tu sasa. Tunaenda kutizama picha kubwa zaidi.
Siku ya tarehe 30 mwezi wa 10 katika eneo la Nyakato hapa jijini Mwanza, wakati Mheshimiwa Rais Magufuli akihutubia katika mkutano wa hadhara, alijitokeza Mama Anna Joyce Francis akilia kwa uchungu kwamba kuna kiashiria cha kupokwa haki ya eneo la kiwanja chake, na ndipo Mheshimiwa Rais pamoja na kumpa pesa kiasi kwa ajili ya kujikimu pamoja na ulinzi maalum, lakini pia maelekezo ya nini kama mkoa ufanye juu ya mama huyu, na baadaye majibu kupelekwa Ikulu.
Haya mama, mchukue namba yake hii. Halafu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakikisha usalama wa huyu unalindwa.
Sasa ninazungumza naye nyumbani hapa kwake mara baada ya timu ya mkoa kuhamia hapa kwa ajili ya kuona suluhu.
Yaani najisikia faraja na moyo wangu umekuwa na imani kuona kwamba mkuu wa mkoa na watu wake wote wamefika kwangu. Naona jambo langu, swala langu labda naweza kushughulikiwa na mimi nikaweza kupata haki yangu. Na nikipata haki yangu ambacho ni mali yangu kiwanja, nitafurahi sana, nitashukuru sana na nitawapa nguvu za kusema kwamba hivi Mwenyezi Mungu awaongezee kuendelea na kazi yenu.
Hadi sasa ofisi ya mkuu wa mkoa inaendelea na ufuatiliaji wa suala hili, lakini pia kwa mujibu wa ofisi hiyo, pia maagizo mengine yote yaliyoelekezwa utekelezwaji wake unaendelea. Mkuu wa mkoa tayari amekwisha jiridhisha kwa baadhi ya mambo ambayo yamemfanya yeye afike huku na timu yake, na tunasubiri sasa nini ambacho kitafata. Nikiripoti kutoka hapa katika maeneo haya ya mtaa wa National huko Isamilo, mimi ni Edmond Ruta, Barmedas TV.